Yuhali gani mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media? Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Aziz Ki amevua mjadala mzito huko mitandaoni, na hii ni baada ya yeye kuweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na ndoa ambayo aliweza kuifunga na bibie Hamisa Mobetto. Jambo ambalo aliloweza kulisema kaka yetu Aziz Ki, alidai kwamba yeye binafsi aliweza kulazimishwa kuweza kuingia kwenye ndoa na Hamisa Mobetto, jambo ambalo kwa upande wake hakuweza kujiandaa nalo kabisa kisaikolojia. Lakini pia tuliweza kuona baadhi ya watu wengi hususan familia yake haikuweza kuhudhuria katika ndoa ambayo aliyokuwa nayo. Na leo hii bwana mkubwa huyu ameamua tu kuweza kuweka kila kitu wazi na kusema kwamba kiukweli natamani kuweza kuwaambia au kuwajulisha kila kitu ambacho kinachoendelea kati yangu mimi pamoja na bwana mkuu na bibi Hamisa Mobetto. Nilimpenda sana, lakini Mungu na yeye kuna namna fulani hivi ananifanya niweze kuamini kwamba bibi huyu ambaye ni Hamisa Mobetto si mwanamke sahihi katika maisha yangu. Nafikiri watu wote mnafahamu kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa baina yangu mimi pamoja na familia, kwani hili lote lilisababishwa na yeye, kwa sababu mama yangu mzazi aliniambia kwamba Hamisa Mobetto si mwanamke ambaye aliye bora katika maisha yako, lakini mimi kwa upande wangu niliona kwamba huyu Hamisa ndiye mwanamke sahihi katika maisha yangu yote. Na leo hii nataka niwadhihirishie kwamba mimi na Hamisa Mobetto hatuko pamoja na sitamani kuweza kuona nikiwa naye karibu, kwa sababu mama yangu mzazi hataki kabisa kuweza kumuona, na hii ni kutokana na uongo wake wa hapa na pale ambao anauzusha. Hivyo familia yangu imeamua kumkataa mazima, na hii ni kwa sababu yeye kama mwanamke angetakiwa kuweza kukaa pamoja na mimi, lakini yeye ameamua kuchagua njia zake za kuishi peke yake nchini Tanzania na kujali maslahi yake. Na hii pia ni sababu kubwa ya mimi kuweza kumkataa huyu mwanamke, na pale ambapo anapokuja nyumbani kwangu amekuwa mtu ambaye anayechati sana muda wote, na nikimuelekeza kuhusiana na kuchati kwake mara zote amekuwa mtu ambaye anapaniki na kunifokea. Kwa upande wangu mimi kama mwanaume sikuweza kuridhishwa nayo hayo mambo ambayo anayonifanyia. Lakini leo hii nimeamua kufunguka kila kitu kwa sababu sipo katika himaya yake, na binafsi bibi huyu aliweza kunilazimisha mimi kuweza kuingia kwenye mahusiano ambayo sikuweza kuyategemea maishani mwangu mote. Alinipa janja janja nyingi na mimi kwa vile nikaona ni mwanamke sahihi na ni mrembo, nikaamua kuweza kuingia naye katika mahusiano, jambo ambalo mimi kama mwanaume nimekosea kabisa kuweza kumpa nafasi hiyo. Na pia niseme kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anachotaka kiwe na sio kile ambacho nachokitaka mimi kiwe, na hili ndio sababu kubwa kuona mimi na yeye hatujadumu kwenye mahusiano. Hivyo Tanzania, naomba mnisamehe sana kwa kuweza kumpatia binti yenu taraka. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo yalivyozidi kunoga huko. Bwana mkubwa Aziz Ki ameweza kuweka wazi kila kitu kuhusiana na kila kitu ambacho bibi Hamisa Mobetto ameweza kumfanyia katika maisha yake yote kiujumla.